Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Seyfullah Online TV. Mashindano ya Qur'ani tayari yametamatika, na mshindi tayari amejulikana mshindi, na kila kwenye nafasi yake tayari amejua ipo katika nafasi gani. Na hapa mbele yako ninaye miongoni mwa washindi ambaye mshindi wa kwanza katika mashindano haya ya Qur'ani ambayo yamefanyika hapa Chang'ombe Masjidi Muqaddam. Anajitambulisha na pia atuweze kuelezea nini siri ya ushindi wake. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera sana kwa ushindi huu.
Alhamdulillah, nashukuru.
Nafasi ya ngapi Sheikh?
Inshallah nafasi ya kwanza, mwaka jana nilikuwa nafasi ya kwanza pia, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimekuwa tena mshindi wa kwanza mwaka huu inshallah, nashukuru sana.
Mashallah, nini siri ya ushindi wako mwaka jana na mwaka huu umechukua wewe tu?
Alhamdulillah, siri ya ushindi ni umakini na taufiki ya Mwenyezi Mungu. Nawashauri vijana wangu kwamba tuzidi kuisoma Qur'an na tutafute walimu wazuri wa kutuelekeza, kwa sababu Qur'ani ni pana, si kama watu wanavyofikiri kwamba Qur'ani unasoma mwezi mmoja miwili. Hapana, tukae madarasani, tukunje miguu na tutafute walimu ambao kwamba ni bora wa kutuelekeza kuisoma Qur'ani kwa kanuni inshallah.
Na washiriki mlikuwa 10, umeonaje ule ushindani ulikuwaje?
Kwa kweli ushindani ulikuwa ni mkubwa, ni vita kweli kweli, na alhamdulillah ni taufiki tu Mwenyezi Mungu, lakini wote wamesoma vizuri, lakini inshallah vitu ni viwili viwili, kuna bora na bora zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amenijalia nikawa ni mmoja katika washindi kati ya washiriki 10, si kwa ujanja wangu, ni kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah, kitu gani ambacho katika fikra yako, lengo lako ufike sehemu gani? Tunaona makari wakubwa kabisa kina Ankoidi na wengine wengi ambao wamefika mbali kabisa, na wewe vipi fikra yako hiyo?
Fikra yangu na mimi pia natamani niyo katika moja ya wasomaji wakubwa katika Tanzania na sehemu zingine pia inshallah, lakini inshallah nitazidi kuongeza juhudi, na kama vile walivyoahidi kwamba mashindano haya mwaka huu mshindi wa kwanza na wa pili na watatu watapewa tiketi ya kwenda kushiriki mashindano ya Dar es Salaam. Kwa hiyo inshallah na imani kwamba tunazidi kusogea, na matumaini yangu kwamba kwa juhudi inshallah na mimi nitakuwa katika moja ya wasomaji wakubwa katika Tanzania hii inshallah.
Mashallah, Mwenyezi Mungu akuwafikishe kwa hilo.
Shukran, shukran.
Sasa hiyo bahasha hiyo inshallah tuonane baadaye baada ya interview tuweze kugawana.
Inshallah, shukran.
Shukrani sana. Mashallah, mpenzi mtazamaji wa Seyfullah Online TV, nilikuwa naye hapa ndugu yangu ambaye yeye ni mshindi wa kwanza katika mashindano haya ya Qur'ani ambayo yameandaliwa na BAKWATA wilaya ya Dodoma mjini pamoja na mkoa. Mimi ni Ramadhani bin Saif Salum, na kusia endelea kusubscribe channel yetu hii kwa ajili ya matukio mengi ambayo yanafuatia.
Seyfullah Online TV, elimika, badilika.